Pokea simu inakiriza, hello, uhali gani nakuuliza, mama, habari gani mimi nasikia, baby, ahadi zangu ndazijatimia.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama.
So, hello guys, welcome back to Yuzzy Comedian Show. And of course, I say this is the best online TV. Petra kuletea ukweli about the Triple S story. Mazee, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots ziweke hapa hivi kwa comment section. Earlier today guys, tulikuwa pale hivyo kwa Stano and we had the guy so called the fake Mike and the DCI. Sijui kama mliona that show vile ilikuwa, it was actually the very big hot seat. Sijui kama mlifuata bit by bit. But before that, have you yet subscribed? Ama tu na unaniangalia tu huko tu najaribu kushikanisha dot but ushiki. That is why nakwambia mazee, shikanisha dots. Shikanisha dots mtu wangu. Subscribe, just tumia 10 seconds kusubscribe. Just like that video. Wacha uchoyo, wacha wivu, wacha kukuja na story as it makes sense. Just subscribe because every pop-up notification staki kupite, since we are almost near to get the justice. Justice tumekuwa tukitafuta kila saa, kila saa, kila saa, but finally tuko karibu kuipata. Na that is when nakwambia subscribe so that every pop-up notification itakuwa inaingia pale, isikupite hata kidogo, isikupite hata kidogo. So subscribe as fast as you can. Don't feel weird, just subscribe. Anyway, thank you so much kwa wenye wame add up, kwa wenye wame like the video. I think I can see that. Thank you. So pale hivyo tulikuwa na the fake Maxwell because this guy say that we wrote a script to him, me and Maxwell. And nilikuwa nimesema that me and Maxwell we are not working together because masa nimejaribu day in day out kuelezea what has been happening, kimekuwa ikiendelea kwa hii saga yote, kwa hii story yote. Hakuna place mimi na Maxwell tuna work pamoja. Hiyo ndio kitu ya muelewi. Kumbukeni you guys, sijui kama mlishikanisha dots mkiwatch that live show. Alikuwa amesema that we wrote a script a month ago. But the guy started hizo classes za hiyo script 2 months ago. Hizo nakwambia kama ushikanishi dot mtu wangu, you're out of concept. You're out of this whole saga. Wacha kuhang. Shikanisha dots na mimi. Shikanisha dots because yeye alikuja akasema that tulimpatia script one month. Hebu tuongee, to make sense kwa meza, si ndio? One month. But he started practicing that script 2 months ago, of which nilikuwa nimesema if it was a script, because me and Maxwell hakuna place tulikuwa tuna work pamoja, because I stopped everything. Nikasema that we are not working together with Maxwell. Yeah, with Maxwell. Because nilikuwa nataka hiyo kitu mkuja kwa meza because nilikuwa nimejaribu pia kumexpose. Akatuma his boys. Wakakuja pale hivyo wakajaribu ikashindikana. Director, you can minimize that background noise. Nasikia ikinisumbua. There's a machine somewhere. Akakuja pale hivyo akakuja akasema that tuna work moja. Mimi nikijua well and good because niko nimejaribu the best I can to expose him. Even the posters za politician, the politics, zile picha za posters za politician nilikuwa nimekuja nazo pale to expose. That is hapo ndo alituma wasee wake. Akatuma the few boys, I think they were like 7 kama sikosei, 7 to 10 there. But hawaku manage, wali manage kuchukua the posters because hakuwa anataka akuwe exposed. Of which nilikuwa nimesema na nikawa promise that lazima tushikanishe dots to bring justice to the table because that is the main aim, that is the main focus kwa hii story yote. And since we are all tired of dramas and scandals day in day out, that is why tulikuja pale hivyo tukasema kama basi hataki kuexposiwa, si akuja pale aongee to you fans, akuja awaambie like nipatieni kura zenyu, just vote for me on that August. Nilisema hiyo August ikifika hakuna venye utapatikana to that ballot box. No, I'll make sure that I stop that. I'll make sure that whatever you're doing behind our back. Kumbukeni this guy is still working the Shiba. Shiba mwenye nilisema that sitamuoa hata kidogo.
Na nikastopisha wedding, of which sahii imenicost sana baze, because even the artist wenye nilikuwa nimeita pale, kila mtu, okay, to make sense, eh? Unataka kusema even the artist and everybody mwenye nilikuwa nimeleta pale nilikuwa nimempatia script. How comes? Mimi niliuliza this guy, mimi naingililia wapi kwa hii story yote? Naingililia wapi? Because if you was written a script there back then, mimi naingililia wapi? Naingililia wapi kwa hii story yote? Ungeniambia that okay, unasema that tulikuwa tumepatana one hour before nikuje kwa interview. Before wewe kuja kwa interview. Ukasema that I had to drive you mpaka to that location. Nikikumbuka vizuri, I came with a map na nikaambia Stano, cheki, tell your audience, waonyeshe this map inasema that nilitoka wapi to wapi, because that time tulikuwa na, I think that morning tulikuwa na Doreen on my live show, tukachapa show pale hivyo, and then afterwards tukakunywa kahawa nini. Nakumbuka hata hatukusikizana because Max, nani, Doreen was too much to Steve. Then ikafika that a breaking news isha happen, Steve is gone, has gone missing. Aje aje ni yeye. Kumbukeni huyu msee hakuambia mtu kwenye alienda, alikaa tu pale chini akasema that wacha mimi niende shughuli zangu. Hata isipokuwa ni vile tulijua hizo staff airport, hatungejua what was happening. Tungejua time ilikuwa too late, hatungekuwa na any idea of everything that was going on. Tulijua through that airport help. So guys, if mnakuanga very good people and very keen people na mnashikanishanga dots, mnakuanga na concept about the whole thing, mngekuwa mnajua that this was a game. Kumbukeni DCI came pale hivyo akasema that, oh, actually nakumbuka tulicheka sana kwa that live show because sisi wote tulikuwa, it was funny maybe, yeah, it was funny, but kama ulishikanisha dots na ukasikiza every bit of what I said or everybody mwenye alisema, mliona that this was something planned. That guy was trying to reach to Maxwell akimwambia, cheki Maxwell, si at least tukue hata kama ni one time, be on my side, kuja pale hivyo nitetee, nishike mkono, because kama Maxwell angeshika that mic mkono tungeitikia, because Maxwell is capable of kutuconvince, angetuconvince atuambie that, oh, this is the fact, this is the truth. Na hiyo ndio kitu hatukuwa tunataka ihappen hata kidogo. That is why niliwaambia kama ulisikiza every bit of everything that was happening there, ungekuwa ushajua that this was a game, this was all planned, this was ilikuwa kitu strategized, as in ni kitu ilikuwa imekaliwa chini, ni kitu ilikuwa imeenda shule. I was not involved in that script writing ya that mic. Kumbukeni niliwapea a very good story of DCI, her background and the past life of DCI, na tukaziweka pale kwa meza, tukaona enyewe hii ni kitu ya ukweli. Through with the help of my fans all the way from Uganda. Thank you so much. At least mnanipatia deeper details. And yet, but there kuna a lot of more about DCI yenye sisi hatujui, yenye sisi wenyewe hatuja expose, yenye nobody knows, but at least nimefikiwa nazo. Even about the Rubigi thing nishazijua about every bit ya DCI, because hadi wazazi wake, of which I'm yet to confirm kama hao ndio wazazi wake original ama kulienda aje. I have no idea about that. So I have to confirm and make sure that ni ukweli, so that nisikuja hapa hivi niropoke. So niwaambia hakuna haja niropoke. There's no need of me coming up with stories and cooking everything nikuje niwaletee pale on the table. Ni vizuri by the way tukuja na kitu inaitwa ukweli. Kumbukeni mi huamka day in day out 24/7 nikiwatafutia justice penye iko. Najaribiki the best I can kila siku. Mi huenda out kuwatafutia the real thing. Kama ni live show yenye ina happen na kujanga pale nawaambia ni wapi nimekosea, ni wapi nimekosea guys. Hakuna place nimekosea. That guy came out, he came to clout chase. Alikuja pale akatu fake news. Kumbukeni kama mlikuwa mmeona the previous one, alikuwa amesema, akaulizwa na Stano, cheki, were you paid? Yeah, I was paid. That is something to kwa tumeshikanisha dots tujue that this guy was clout chasing. Then akuja kusema, oh, I missed to see my kid, because unajua alikuja na the idea of alikuwa ashaona the story of DCI, alikuwa ameiona pale hivyo na akaielewa bit by bit. So that guy came with content, but whatever he was prepared of kukuja kusema pale kwa show, it was tofauti. Ilikuwa tofauti sana, ilikuwa tofauti sana nakumbuka, because umse nakuja aje, nakuja tu na story tu yenye nilikuwa nishapeana. This is not a hii si sadifa, hii si coincidence. This is the research I did. Nilispend almost usiku mzima nikitafuta justice penye iko, nikitafuta ukweli penye iko, but at the end Okay, he came to justify the name of mimi kulingana kama watu wangu wa kushikanisha dot mulinipata. This guy, kulingana na vile kulikuwa, ni kama alikuwa sent by the DCI. DCI sent that Mike fake because Mike nilikwambia ni Maxwell. Tulikuwa bogi ya wase tatu. Me, Steve and Maxwell. We were just three. We were a team. We used to work together. We used to do business and jobs, everything together. So this Mike, kama mlishikanisha dot, he was sent by DCI. Kumbukeni DCI time alikuja, alikuwa so much happy kupata bwanake kwa set. So much happy. Alikuja akismile. Hey, alikuwa na smile fiti pale hivyo because ashaona bwanake. Alikuwa anajua that hey, ndugu, dada, tushikanishe dot. Kumbukeni hakuna siku ataikuja kuadmit that ako na mtoto wa Maxwell because this whole thing is a revenge. Ana revenge vile atapata vitu zake kutoka kwa Maxwell. Ana revenge venye atapata the whole things of unajua aliachwa na mtoto akiwa na mimba, of which huyu mtu alikuwa mjamzito very young, a very young growth of ujauzito. So alikuwa anajua that hapa nishatokwa, what should I do? Mimi nauza tu cereals hapa hivi, nitafanya. Akapata ika happen venye happen, mtoto akakuwa mkubwa, akapata akili, akaona the best thing inaweza fanya saa hii ni kurudi kwa masomo. That is why he went back to studies, apate that so called the DCI thing, that profession. So whatever she's saying, she's so smart because she don't want to divert the attention of people from trusting her to kutomtrust. Niliwaambia don't trust, usitrust anybody, just shikanisha dot, trust whoever you want, ama come up with something that you know it is legit. Usini trust because nakwambia ukweli ama the whole background of that DCI. Just come up with your own concept, ilete pale kwa set, shikanisha, iweke pale kwa comment section. Nisema you guys, you are free to reach me, contact me, Instagram_Yuzzy, just come talk to me. Kuja uniambie Yuzzy, hapa hivi unafanya kitu fulani yenye haihitajiki. Kuja uniambie Yuzzy, hapa nataka tufanye hivi na hivi. That is the only thing inaweza tusaidia kukua near to conclusion of this whole saga. Inaweza tuletea justice on the table yenye ina speed up the struggles, the fights, everything yenye tunapitia saa hii. So stop coming up with things that don't make sense. That guy alikuwa anaambia Maxwell amtetee because this is a team. Maxwell, DCI and the fake Mike working together, because fake, hakuna venye Maxwell atakuja aseme I was the Mike. Hakuna venye DCI atasema nini, atasema Mike ni huyu Maxwell. Nobody will accept. That is something to agree pamoja. Hakuna mtu ata accept that you are the one and I'm the one. Nobody will accept that. Everybody mwenye atakuja hapa atasema that you are tarnishing my name, you are trying to benefit out of whatever I'm saying, as in something like that. So guys, each and everything nawaambia hapa hivi, si kuropokwa na ropokwa. I've done my own research. I've done my own strategies, nimeziweka pale katikati, nimestrategize kila kitu, nimejaribu the best I can to make sure that everything is set on the table. So guys, ndio nakuuliza, have you yet subscribed? Because na repeat hii kitu more than I don't know how many times, because I want to make sure that every bit haikupiti, every pop-up notification haikupiti. I always appreciate the good diehards wenye wanakuanga pale day in day out, yani hawajai choka kutufuata, hawajai, yani wanakuanga tu wametushika mkono, wametushika mkono kabisa kabisa kabisa. DCI nowadays has changed, amechange vibaya sana because amejua that enyewe, what next, what next? So I have maze to be humble so that people can sympathize with me. Okay guys, I'm not always on the negative side, tuelewane hapo. What I always do best is to make sense in you wenye hauoni. Sisi wote wenye tunashikanishanga dots na vile tuko sharp kuelewa vitu very fast, tunajuanga that this thing is a game. DCI is trying to make sure that you trust her, of which means sikatai na sikujudge. Just keep on trusting, keep on doing your stuff. But the point is, do you have facts about that? Do you have evidence? Do you have a good story about that whole thing? Ama una create two stories out of nowhere? Shikanisha dot, mtu wangu. Shikanisha dot. Just everything you think that is beneficial, just put it on the comment section. Make sure hapa chini kwa comment section, sijui kama unaipata. Just comment. This one is not turned off. Wali turn off wakajaribu the best I can, lakini amnipati. It is not turned off. So DCI, Maxwell and that fake Mike. Niliambia DCI, if uko legit na unajiaminia that huyu Maxwell, huyu DCI, so called Mike Mnaongeanga naye, alisema that nilienda kwa kina Mike. Na sisi tunajua that Mike ni Maxwell. So walienda waka have good time yenye walikuwa nayo. Alisema alienda kumuona, sijui yo wakaspend ama kikaenda vile ilienda. Well and good, hatukatai and we are not judging that. We are so much straight on that. But the point is, ulienda kwa Maxwell kufanya nini? What did you go to do? Ulienda mu have a good time, mujaribu kutafuta strategy yenye mtakuja kumaliza watu nayo. That one we understand and we know that thing. Director, can you minimize those people? Can you tell them to go home? Whoever are making noise. Security, tell it to work because they are disturbing. They are disgusting actually. Mnasumbua. I'm trying to make sense hapa, alafu mnabishana hapo. Ja vitu petty. Keep quiet or either go home. Simple. So guys, have you gotten my point? Tushikanishe dots tujue that this is a game. DCI wanacheza na Max. Nilikwambia Maxwell is a very smart guy. He is very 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 smart. Ni mtu yani, hey, sijui niseme aje. Ushaipata wale watu smart, anakudanganya na ukweli ukiona hivi one on one, bit by bit kwa macho. Anakwambia that mimi si Yuzzy na unaona ni mimi. Yuzzy hana dread, hana marasta ama hana manywele na unaona ni mimi. That is something we are trying to evade, tupotee kwa hiyo saga. Hii si wakati ile tunasemanga ni wakati ya game. These are not games. This is not hide and seek. Hii si high school or whatever. This is a real life thing. Ni kitu inaenda. That guy came, okay, alikuja ku clout chase. Yes, hatukatai that one because it was evident. But the point is, hata kama alikuwa na clout chase pale, he has something yenye ilikuwa hidden. Na niko sure if tungepata chance to we continue interrogating him and we continue looking forward to get the justice na kujua penye ukweli iko, tungejua that this guy was sent by DCI and DCI tried to fake everything and to kuificha so that afiche identity ya Maxwell. Are you with me? Umenipata? It is not that I'm trying to divert ama to coming up with some conclusions and anything or something or so. Nataka tu kukuletea bit by bit about everything that happened. This was a game. It was all planned by Maxwell and Akenga. Hawa wazee wamelala kitanda moja. Wame have whatever they have. Wamepata mtoto. Mtoto Maxwell akarukwa. DCI ndo huyu amekuja pale ku revenge. But mi swali najiuliza, mbona unakataa mtoto na ni wako? Mumelala kitanda moja, so you have a history. You have a story to tell. As in, you have uko na story wazee bana. Mko na story. Guys, come on, come on. You have something yenye mumeificha deep down, deep state yenye sisi hatujui. Kumbukeni watu wamekuwa kwa kitanda moja, hatufai kuingililia, hatufai kuwa divert. Tunafaa sisi tushughulike na maisha yetu, tujipange kivyetu. That is what I'm just making sense on you. Mazee, mimi huamka kila saa nikitafuta justice, but mnanivuruta nyuma. That guy amekuja akaniekelea vitu mingi sana, akasema, "Oh, nimechangamka mpaka script nikampea." Aje, aje? Who does that? Who does that? Hakuna venye ningekuja pale hivyo na nikwambia there is no need of ku accuse mtu bila good thing ama good thought of it. There is no way that ninge accuse DCI about the whole story. Wajua DCI kenye hataki kufanya ni ku accept that she has a background history yenye kila mtu ako nayo. Pia mimi I have mine and you have yours. So tukishikanisha dot tunaona haezi admit that ako na story behind. Haezi admit that alikuwa anapitia mashida. So pale hivyo akikuja anajiweka kwa kiti ya ni kama she's that sort of a person mwenye alikuja na akapata mazuri pa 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 pa, azina hajaipata shida hata kidogo, hajaipitia shida, hajai struggle. Hata nasema that sijaiuza serious na kuna fact, kuna evidence. Nyinyi guys mliona that picture zenye nili expose, ukasema that can you stop whatever you're doing or go home? Okay, yeah, thank you. Security, can you work on that? Akakuja pale, that picture nasema ilikuwa imechukuliwa 1990. 1990 na it was posted in 2017. DCI alikuwa amesema that 1990 picha zenye zilikuwa zinachukuliwa iko zilikuwa zinatumika sijui na Kodak, of which maybe it is an evident zilikuwa black and white and stuff, but hii yenye anasema okay, ulichukua picha 1990 ukaipost 2017 na ulitumia Kodak. Akili mtu wangu, shikanisha dot, shikanisha dot. Nitaishi kukwambia ushikanishe dot. Wacha tuende tukienda. Nilisema hata kama tutachukua 10 ama 50 years working on the same project, trying to look justice penye iko, trying to save a life. Tutakaa. Steve ako South Africa sahi. Who knows what he's doing? Hatujui alienda kukaa na nani. Hakuna mtu aliongelesha. Of which whatever he brought on the table, we don't care. All we want is to save his life. Sahi, this weekend I'm supposed to go home. Nafaa kuenda kuexplainia my mom. Nitamwambia Steve alienda aje? As in nitaanza wapi? Nitamwambia DCI mwenye ulikuwa na trust, mwenye alikuletea Doreen, akasema oh ni sister yako, ndo huyu amegeuka, amedivert attention. Ameenda. Wana work na the so-called politician. This is a story that my parents and my people don't know. Hawajui hata kidogo. Wao wanajua that you have to come home, explain why you had to stop that wedding. Then Steve, kuja upate mali yako, kuja upate shamba yako, come get your things, everything, kuja ipate pale. That is what my people are expecting to see. But the big question is, he is gone, he is missing, nobody knows wherever he is. Ashaenda South Africa, no tumejua the status report that he is in South Africa. Hana access, hana simu, hajafikia mtu. Then yeye ako huko, vitu huku Nairobi zinasumbua. Umeona cartels vile wanafanya, sending people to come and crowd chase pale, the fake Mike. DCI trying to fix everything aifiche because hataki kuadmit that ako na mtoto, hataki kuadmit that ashakuwa kwa uzazi, hataki kuadmit that this Mike was Maxwell. That's what DCI is trying to hide. Kumbukeni alikuja pale kwa show akatupata tukiendelea vizuri, but she was so happy to see his ex, I don't know, his husband or whatever. Alikuwa so happy and she was actually relaxed, as in mizigo. Unajua niliwaambia cast your burdens, and sisi ashai cast na anajua that pale akienda atakula donge nono, lazima tu ange react like that. The first question yenye aliulizwa, sorry, I have a call, eh? Don't mind my voice. The first question yenye aliulizwa na Stano ilikuwa have you dated this Mike? This Mike, the fake Mike mwenye alikuwa pale, akasema no, hata sijaimuona. Actually, this is my first time to see this Mike. Sijaimguzia mahali. Then backward to this so-called Maxwell, the husband himself. Akamuuliza, cheki sweetheart, uko sure mimi najua huyu? Aje? Sisi tunashikanisha dot, we are so wise. Kuna watu wanakuanga alert na kila kitu. Wanajuanga this is a game, this is a drama all set by one person. All to come and convince and contradict everything, to come and come up with a twist, come up with a dimension of which we are trying to evade from it and fix the concept of justice has to happen. I've been working day in and out trying to fix penye justice itapatikana. Sipatangi usingizi. You guys mnaniambianga niko mlevi asubuhi. Live show nikikuja pale. But ni juu sipati usingizi, sipati peace. Sahi Steve ndo huyo, kichwa inazunguka, inazunguka sahi. I don't know kwenye inaenda. But I'm so much stressed because the big question iko kwangu. Nitaenda kusema nini bana? Steve tumekuwa naye sisi kuwa mtu mdogo. You used to share what you had. Ulikuwa una share the story, whatever you're going through, but you have not yet shared with me. So what you did, you just ulificha vitu zako ukajiekea, and then at the end, what next? What next? And you expect me to be okay? Aje? Sitapata usingizi until you come back to Kenya. Until you come and fix the so-called wedding. Enye Doreen anashinda pale akililia akirukaruka akisema oh, nataka wedding, nataka wedding, lazima niolewe na Steve. Aje? Aje? How? Can you come and fix everything? But start with your family and don't contradict yourself. Ukuje upende, because mapenzi is the only activation thing hapa kwa the link. Pete ndo hiyo ishakosekana, ijapatikana still, but Maxwell claims to have it because he know that if love itakuwa involved na bracelet iko pale, then boom, he would be unstoppable. Atakuwa unstoppable. Kumbukeni these stuff between unajua wengine ni kuna mtu alinireach akaniambia that Yuzzy, hizi ni myths and misconception ama ni living ama ni kipindi. Nikamwambia my friend, hata we actually tulipatana I think mahali nilikuwa nimetembea, nikamwambia my friend, saa hii umeniona nafanya nini? Nashughulika vile title deed itapatikana ya kwa shamba ya kina Steve.
Unafanya nini? Nashughulika venye DCI at least atakuja on the sense side to come and help at least Steve, because she's faking everything. She's coming up with the concept of to trust, because na hakuna venye tutamwachilia kwa mikono mbaya, hakuna venye nitaachilia Steve aende kwa hiyo mikono yenye tunajua it is not straight. It is not heading to the best direction. Kama basi maisha ya mtu tusha save, what else do you want? Mnahitaji nini kitu ingine? Nikwambia if Steve arudi normal na apate vitu zake na Maxwell aanguke, hautainipata hapa nikikwambia oh ati this is whatever. Hautainipata hapa hivi. Nitakuwa nishakamilisha the three justices that I said. Nitakuwa nishapata at least nimerelax. Sipati usingizi mzuri nikitafuta tu kweli penye itapatikana. Hiyo ni kitu hamuelewi. So guys, tushikanishe dot. Kuja pale kwa comment section with something beneficial. Stop coming up with some petty petty issues. Kusema oh ni kipindi, ni kipindi. What have you umecontribute nini kwa this whole saga? Have you beneficial to this stuff? Unatusaidia aje? Come on. Shikanisha dot. Be on the right path. As in, sijui niseme aje. Unajua mi ukasirika sometimes, but as waonyeshangi, but as a one man army, I'll make sure that that DCI, that so-called Maxwell, whatever DCI is revenging for, haita succeed. Whatever Maxwell is up to, haita succeed. Whatever Steve is thinking, Doreen amekuja pale, the big thing anakuja nayo pale ni nini? Hatujui. Amekuja na gown pale tumeona. Akisema oh mapenzi, mapenzi gani? Na tunajua hakuna. Hakuna penzi pale guys. She is a drama queen. She can do anything. She can make you love her. Hata kama hamjuani. Hata tu let us make sense. Akuja hapo kwa mwanaume a make whatever she's doing. Niko sure utampenda out of anything. Out of utampenda tu na utamuitikia useme enyewe. Mazee, karibu sana to my life. That is what I'm trying to say. So guys, can you stop calling? Nimejaribu ku hang up hii simu na tu mnapiga mnapiga mnapiga. So guys, mazee tushikanishe dot. Tushikanishe dot. Wacha tujaribu the best we can, at least we come up with something beneficial. Beneficial. Whatever you're commenting there, you know that anything you say can be used against you. Si ati na kuthreaten. Sasa we are waiting the DCI in the court. Nisema asante sana kwa DCI amepeleka hii case kwa government, because they have to go to the government, we work na serikali. Na hii kitu ilitoka from you loyal fan. Wewe fan uko hapo ukapeleka hii stuff ika go trend, ika go viral kwa serikali. That is, thank you so much. Thank you so much. Your support maze, it means inamaanisha vitu mingi sana. As inajaribu the maze na appreciate na appreciate na appreciate. So guys, wacha tushikane mkono, we fight as a one team, me and you. Me and as a one man, I may come up with justice, but you, democracy. That is what I said. Democracy for the people. Unity for all of us. Justice on the table. Thank you so much for your time, guys. I always appreciate. Mi mazee nashukuru sana. But then sahii tunaenda kitu, nimeona tuko almost 20K subs within just four weeks actually. Thank you so much for your love. Thank you for the die hands. I always appreciate. So guys, mazee, subscribe hapo hivyo, like, comment and share. Shikanisha dots zilete hapo hivi kwa comment section na wacha tuendelee kushikanisha dots. So guys, let us meet on the next episode. Asanteni.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome, we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome, we swali niwe sawa.